Mtazamaji wa TBC1, karibu katika matangazo ya moja kwa moja kutoka katika uwanja wa Uhuru, ikiwa ni sherehe za kuapishwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hii ni tukio ambalo ni la kipekee, tukio kubwa zaidi kwa nchi yetu. Tayari katika uwanja vikosi ama zile gadi za kijeshi zimeshaingia, na unaona hapo kiongozi wa gadi, kiongozi wa gwaride ambaye ni Kanali Paul Kisesa Simuli akiongoza gwaride limesimama kwa ukakamavu kabisa, na kuna gadi nne ambapo kuna gadi ya askari unaona kwa mbali kule kabisa. Kwanza ni gadi ya askari wa nchi kavu, wapo askari wa anga, wapo askari wa maji na wapo pia askari wa nchi kavu wanawake. Hizo ni gadi nne ambazo zitakuwa zikiwa hapo uwanjani kutoa heshima maalumu katika kazi hii ya kuweza kuapishwa kwa rais mteule wa awamu ya tano ambaye ni Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hapa uwanjani niko na mwenzangu Lutengano Haonga, jina langu ni Ana Kwambaza. Kwa niaba ya crew nzima ya TBC iliyoko katika uwanja huu wa Uhuru, ninakukaribisha sana. Lutengano Haonga, unamwambiaje mtazamaji?
Mtazamaji wa TBC1 unayetutazama hapa nyumbani Tanzania, lakini halikadhalika katika eneo lote la maziwa makuu ambalo tunaunganishwa kabisa. Mtazamaji uliyepo pale Lusaka Zambia, uliyepo pale Blantyre, Lilongwe, Mzuzu, halikadhalika uliyepo kule Nairobi mjini nchini Kenya, uliyepo Kampala Uganda, uliyepo Rwanda, Burundi, uliyepo eneo lote la maziwa makuu. Haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika uwanja wa Uhuru, tukiandika demokrasia ya tano. Nazungumzia rais wa awamu ya tano ambaye tunataraji kula kiapo cha ofisi. Lakini tuna mambo mawili katika uwanja huu. Kwanza ni ukomo wa hudumu wa mamlaka ya umma kwa Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, halikadhalika kuanza kwa kazi ya hapa kazi tu. Bila shaka tukielekea katika uchumi wa kati ifikapo 2025, basi ndo mbio hizi sasa tunaongeza kasi ya kufanya Tanzania kuwa nchi yenye tumaini, halikadhalika nchi yenye uchumi wa kati. Na ni matarajio ya kila mmoja yule anayependa kuchapa kazi kuwa pengine Tanzania ikawa miongoni mwa nchi 21 duniani zenye uchumi imara. Ndiyo matarajio yetu, na ikiwa kila mmoja anaweza kutimiza wajibu wake. Tutakujulisha mengi ambayo hutayapata maeneo mengine yote isipokuwa hapa TBC1. Tunao mwenzangu hapa ni mahiri katika utangazaji, halikadhalika tumekuandalia historia kubwa na refu na pana ambayo
Haonga, naona tayari viongozi wameshaanza kuwasili, na hapa namuona Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya pili, huyu ni Alhaji Ali Hassan Mwinyi, tayari ameshawasili katika Mzee Ruksa, ndio.
maarufu kama Mzee Ruksa.
Lakini kabla ya Mzee Ruksa pia nilimwona makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Balozi Seif Idi.
Waheshimiwa wageni waalikwa,
Hebu tumsikilize mshereheshaji kwanza, huyo ni Shida Masamba, anatuambia nini?
Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Alhaji Ali Hassan Mwinyi, karibu sana baba yetu. Ameongozana na wake zake Mama Hadija na Siti. Karibuni sana.
Naam, pia namuona Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya tatu, Mzee Benjamin William Mkapa, naye anawasili katika uwanja huu wa Uhuru, tayari kabisa kuchukua nafasi yake kuweza kushiriki katika tukio hili muhimu la kihistoria. Anashangiliwa na umati wa watu hapo
Uwanja unalipuka kwa kumuona rais wa awamu ya tatu. Najua ni rais wa uwazi na unajua ana, tunapozungumza haya Kwa wenzetu wote hayawezekani.
na ukweli.
Ni Tanzania peke yake katika eneo lote la maziwa makuu ndio sisi darasa la watu, darasa la demokrasia. Tunaandika demokrasia ya tano kwa mfumo huu.
Na bila shaka ndio maana viongozi wote wa nchi za maziwa makuu, na sio tu maziwa makuu, nchi za SADC wote wako hapa kwa sababu Tanzania tumekuwa nchi ya kipekee ambayo inakuwa na historia hii ya kipekee ya kupokezana vijiti kati ya kiongozi mmoja na mwingine hadi kufikia hivi sasa. Kwa kweli naamini kila mtu anatamani kuona hili likitokea
Na hawa waliokuja kushuhudia sio tu kushuhudia, wamekuja kujifunza.
kabisa
Tanzania inaendelea kuwa mwalimu.
kabisa kabisa. Haonga namuona pale kumbe rais mstaafu wa Zanzibar Abeid Karume naye alishaingia katika uwanja huu, tayari ameshachukua nafasi yake. Namuona hapo mzee Benjamin William Mkapa na mama Anna Mkapa wanasalimiana pale na viongozi ambao wako katika jukwaa kuu, huku wakielekea katika sehemu zao. Ni shamra shamra za hali ya juu. Unamwona hapo, huyu ni waziri mstaafu wa Kenya ama nakosea? Haonga,
Na pale kwa nyuma pia yuko ni spika wa Zanzibar Amir Ali Kificho. Huyu ni alikuwa jaji mstaafu Agustino Ramadhani, mchungaji kwa sasa, mzee wa kupiga kinanda,
jaji mstaafu. Huyu naam. Na kabisa kabisa anafanya kazi ya Mungu.
na anafanya kazi ya Mungu kuhudumia watu. Anasema nendeni katika mataifa yote mkawafundisha. Nadhani ndio kazi anafanya.
Haswa.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ambaye ameingia hivi sasa ni Jaji Agustino Ramadhani ambaye ni rais wa Mahakama ya Umoja wa Afrika. Karibuni sana wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Tunaendelea kupokea wageni mbalimbali, na wakati vitendo vya jeshi vikiendelea, kuna baadhi ya wageni waalikwa ambao wameingia. Napenda kutambua uwepo wa Mama Fatuma Karume, karibu sana. Napenda kutambua uwepo wa Rais mstaafu wa Zanzibar Mheshimiwa Amani Abeid Karume, ameongozana na Mama Shadia Karume, karibuni sana. Mawaziri wakuu wastaafu Salim Ahmed Salim, John Malecela na Cleopa David Msuya, karibuni sana.
Na bila shaka ni majaji wa Tanzania hao ambao ndio wameingia hivi sasa pia kushuhudia. Unajua shughuli ya leo inaongozwa na jaji mkuu.
Ndio Haonga, na ndiye jaji mkuu ndiye atamwapisha rais mteule tayari kuweza kushika nafasi ile ya kuongoza awamu ya tano ya uongozi wa Tanzania.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, wanaowasili hivi sasa ni majaji wa Mahakama Kuu.
Hawa ni wakuu wa benchi. Kwa wale wenzetu wanasheria Land Brothers and Sisters wanajua maana ya benchi ni nini.
Labda Haonga, labda ungeweza kumjulisha mtazamaji, manake wanasikia sauti nyingine tunaziachia tu hapo.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ufuatao ni utambulisho wa uongozi wa gwaride la msimamizi rais wa awamu ya nne Mheshimiwa Dr.
Hao ni washereheshaji, tungeweza kuambia hizo sauti ni za kina nani.
Jakaya Mrisho
Naam.
Kwa mfano huyo unayemsikia hivi sasa ni mmoja wa washereheshaji, huyo ni Kamanda David, huyo ni Kamanda Bernard Mlunga, Meja Bernard Mlunga.
Kikwete na kumwapisha rais mteule wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli leo tarehe 5 mwezi wa Novemba mwaka 2015 hapo uwanja wa Uhuru Dar es Salaam.
Hiyo ndio sauti unayoisikia. Lakini pia yuko Brigedia Jenerali Dominic Mrope na Kamanda David Kobelo.
Msimamizi mkuu wa gwaride ni Brigedia Jenerali Sharif Seif Othman, shauri mkuu wa gwaride Brigedia Jenerali Ambrose Baike Msara, mkuu wa gwaride ni Luteni Kanali Kamanda Hassan Jalala.
Hawa watakuwa ni washereheshaji wakuu wakiwa pia na Sajini Robert Edward Mwangamila, Koplo Dastani Saidi Mnali, Koplo Titus Joseph Fereta kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania, na pia wapo wenzetu Shida Masamba na Swedi Mwinyi
Wakufunzi wanaoongozwa na Luteni Kanali Nixon Balala Lutalala, Meja Ramadhani Salum Mangapi, afisa daraja la kwanza
Swedi Mwinyi kutoka shirika la
na
Ramadhani, kamanda wa gwaride.
utangazaji la taifa.
Naam.